Mtume sallallahu alayhi wasallama siku moja alimsikia bwana aomba dua, Allahumma inni as'aluka biannaka anta Allah alladhi la ilaha illa ant alwahid as-samad alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Sikilize dua hii. Mtume alimsikia sahaba mmoja aomba dua hii, Allahumma inni as'aluk biannaka anta Allah alladhi la ilaha illa ant al-ahad as-samad alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Mtume alipomsikia huyu bwana akasema, walladhi nafsi biyadihi laqad sa'ala Allah bismihi al-a'zami alladhi idha du'iya bihi ajab wa idha su'ila bihi a'ta. Mtume alipoisikia hii dua ya huyu bwana, hebu isikilize kwa makini hiyo dua yenyewe. Allahumma inni as'aluka biannaka anta Allah alladhi la ilaha illa ant alwahid alahad alwahid as-samad alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Mtume akasema, na apa kwa Mwenyezi Mungu, laqad sa'ala Allah, huyu amemuomba Mwenyezi Mungu bismihi, kwa jina lake Mungu al-a'zami, ambalo ni kubwa zaidi, alladhi, jina ambalo kwamba idha du'iya bihi, akiombwa kwa jina hilo, ajaba, hujibu, wa idha suila bihi, na akiombwa kwa jina hilo, ata, hutoa. Sasa hapa ni jina gani? Na majina yamekuja mengi hapa, umeona? Sasa wasema kwamba ukileta dua hii ambayo ndani kuna mkusanyiko wa majina mengi, hapa utalipata Ismullahi al-Azam. Na katika hadithi zote ambazo kwamba zimeishiria Ismullahi al-Azam, basi hii ndiyo ajwaduha wa ahsanuha min haythu sanadi na mingine.